Leo bana, kwenye matukio tuko na mwimbaji wa Injili hapa nchini Tanzania Rose Muhando amlilia director Jose baada ya kutoa video ambayo haina ubora. Director Jose bana aliahidi kuifanya video kwa ubora wa juu sana, lakini pia na kuitengeneza kwa kiwango cha juu kulingana na mwimbaji huyo Rose Muhando ambaye ni mtu maarufu sana hapa nchini na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini video imetoka sivyo ambavyo walitarajia, akaweza kumlalamikia Jose. Tusikilize hapa namna ambavyo aliweza kumlilia.
Director Jose, nakuita mara tatu. Hiki ulichonifanyia Mungu anakuona. Jose, nimetumia gharama kubwa kushuti hii video. Kumbuka mimi ni mtu wa gospel, sina pesa nyingi, lakini nimemwomba Mungu wangu anipe pesa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa kwa ajili ya utukufu wake. Unaenda unanifitini, unanitolea video mbaya, video nyeusi, watu hawaonekani hata sura, haina hata mwanga, haina hata ubora. Jose, dhambi gani sisi watu wa gospel huwa tunawatendea? Nimekutenda dhambi gani? Kuna ajenda gani ya siri iliyoko nyuma ya pazia? Umetuambia tukuandikia maneno ya menemene, tukakuandikia, hukuyaweka. Usiku umetukeshesha sisi mpaka saa 8 usiku. Leo unakuja kututolea video bla bla hivi kweli? Hata kama mtu mwenye simu hawezi kushuti video kama hii, na umeridhika moyo wako, naona ni sawa. Nasema hivi, aishivyo Mungu aliye hai, kadiri ile ile ulivyonifitini mimi, kadiri ile ile ulivyomfitini Mungu na kazi yake, Mungu atafitini kazi yako, atafitini na maisha yako. Nasema hivi, Mungu hatakuacha salama kwa hiki ulichonitendea. Nimekulipa mpaka senti yako ya mwisho. Mungu anajua hii dhambi ulionitendea Jose itakula mlango wako. Hii dhambi haitakuacha salama. Ninyi mnatuchukuliaga sisi watu wa gospel kama ni watu wajinga wajinga, tuna akili. Lakini nasema safari nataka mjue kwamba tuna nguvu kuliko vile mnavyofikiria. Sisi sio wajinga. Angekulipa hizo pesa karibu milioni ngapi mwanamuziki wa secular usingemtendea hivi. Mnatutendea kwa sababu mmesikia ni muziki wa gospel ndio mnatutendea hivi. Hii dhambi utaifanya mpaka lini Jose? Aishivyo Mungu aliye hai, hiki ulichokitenda kisasi Mungu lazima akulipe. Lazima Mungu akulipe. Umefanya makusudi. Miezi miwili nimefanya shooting, video inatoka leo iko namna hii. Kweli miezi miwili ndio umeedit kitu cha namna hii? Hii dhambi kwa nini unaitenda hivi? Na wewe bado ni kijana mdogo. Nasema kama ulivyoiharibu hii kazi ya Mungu, ndivyo Mungu atakavyoharibu ya kwako. Mungu hatakuacha salama, ili wewe pia uwe fundisho kwa watu wengine wanaotengeneza mambo haya, wanaoumiza watu wa Mungu bila sababu. Nimekutenda dhambi gani? Kila pesa ulioniambia nilikulipa. Umetukesha kuanzia saa 11 mpaka saa 8 usiku. Ndio leo unakuja kututolea kitu kama hiki kweli? Kuna siri gani nyuma ya pazia? Nani amekushauri ufanye hili jambo baya hivi? Kadiri ile ile nasema, kama naabudu mizimu, mambo haya yatakuwa kwenye malango yako. Lakini kama namwabudu Mungu aliye hai, na ijulikane leo, Mungu hata nyamaza. Jose hata nyamaza. Mmezoea kututendea vibaya watu wa gospel, mkiona watu dhaifu, lakini tuna nguvu na Mungu atashughulika na wewe kama wimbo ulivyosema. Mungu atashughulika na wewe Jose kwa hiki ulichonitendea. Au nikuulize, wewe ndio mmojawapo wa wale waliolipwa pesa na kina fulani ili waniharibie jina langu, ili wanimalize, na ujua mpango mzima nyuma ya pazia. Wewe nawe ni mmojawapo. Nasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama Mungu atauhukumu kuwa mkosa. Unalipwa pesa ili uharibu kazi yangu, uharibu jina langu, ushushe thamani yangu, uharibu karia yangu. Jose, nasema namtumikia Mungu aliye hai. Nasema tena, Mungu atashughulika na wewe. Nilikulipa pesa yako, Mungu anajua. Nilifanya kazi kwa maumivu makali, nilipata shida zote mimi. Leo unanilipa ubaya ambao sikukutendea, na ungali kijana mdogo, na nimekulipa pesa nyingi. Umeamua kuifitini madhabahu ya Mungu. Mungu atakuacha salama na wewe pamoja na hao waliofanya mpango walimharibu kazi yangu. Najua kinachoendelea Jose, huwezi kunificha, najua.
Na Mungu wangu aone sirini ameliona hili, hata nyamaza. Nashtuka na nashangaa. Aibu! Wewe ni Mkristo mzima, unawezaje kufijifitina?
Na haya ndiyo majibu ya meneja wa mwimbaji wa Injili Rose Muhando aliweza kuyatoa baada ya video kutoka mbaya, na akasema kwamba video imetoka mbaya zaidi kwa sababu hata ile ambayo amerekodi kwa simu ina ubora zaidi ya ile ambayo amerekodi director Jose. Msikilize hapa pia.
Tulipanga tutoe video tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kama tulivyotangaza kwenye post zetu, kwenye teaser zetu tulitangaza kwamba tutatoa tarehe 18, lakini badala yake tumetoa tarehe 19. Video ilichelewa kwa kuna sababu nyingi sana. Video tumeshoot almost imeshapita miezi miwili tokea tushoot, na ni video ambayo tulishoot kabla ya Secret Agenda, ila Secret Agenda ilipata kibali ya kutoka kabla ya hii kama mbaya mbaya. Jana ilipofika muda wa kwenda kutoa ile video, tulipewa video kwenye external kwenda kuweka kwenye kompyuta yetu, ikawa haifunguki. Ya, kwa hiyo tukawasiliana na director akasema bana, kumbe hata kule kwake alikuwa ameexport vibaya, kwa hiyo ikawa imeishia njiani. Kwa hiyo badala yake akajaribu akasema kompyuta imecorrupt, kwa hiyo ikabidi afanye backup kurudisha zile data. Sasa nafikiri alichokifanya kutupa video kwa haraka kwa sababu tayari ule muda ulikuwa umeshapitiliza, na ni bora angesema bana, mimi nataka ni edit upya. Ujue kwa sisi tunaamini director mkubwa ana gharama kubwa, lakini pia ana impact kubwa. So ndio maana tumefanya na director mkubwa, kwa sababu kuna madirector wengi wengine wanaomba kufanya hadi kazi bure, maskini ya Mungu. Mtu anakuambia bana, mimi naomba nifanye kazi bure, naomba ni video hata mbili au tatu. Lakini kwa sababu tunajali ubora, hatufanyi ili mradi, tunafanya kazi iwe bora na iwe kubwa, ili mashabiki zetu, mashabiki wa Rose waweze kwenda kufurahia kile wanachoenda kusikiliza. Sasa wewe just imagine, kwa director mkubwa kama Jose anafanya video anakosea mpaka spelling za jina. Na kwa sababu sisi muda ulikuwa umeshaidi, tumeshawaahidi mashabiki zetu, tukaona muda umeshaenda na tukaona basi tuitoe video jinsi alivyoitoa. Just imagine mpaka jina la Rose amekosea kuliandika. Ameandika Rose double S E. Umeona? Na hata jina la Rose linafahamika, ni mtu maarufu. Kwa hiyo hii yote inatafsiri kwamba alichelewa kufanya editing, na hii ndo shida ya hawa watu wanaofanya hizi kazi, ukiwalipa hela yao yote mapema. Kwa hiyo baadaye akiwa anafanya ile kazi anajihisi kwamba anafanya kazi kwa uchungu, na kama anaona anapoteza muda, bora afanye kazi ambayo hela hajaishika. Kwa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo wanatufundisha sisi sometime tukiwa tuna kazi zetu na sisi tuwasumbue kwenye pesa. Lakini sometime mtu unakuta unasema ah, mimi nina hela hii, ngoja nilipe ili nimalizane nalo. Kumbe wewe ndo unampa advantage ya yeye kukusumbua. Kwa kweli madam amesikitika sana, amesikitika sana, hajafurahishwa. Kwa hiyo Watanzania na wapenzi wa Rose Muhando, video sisi tumeiachia. Of course tulikuwa tuna uwezo wa kutokuiposti, tukasema hii video ni mbaya, tuweze kuipandisha, tungeweza kuiacha. Lakini kwa sababu tulishaahidi mashabiki zetu, hatukutaka tuwa let down mashabiki, imeona tuipeleke hivyo hivyo video, japo tumechelewa siku moja. Kwa hiyo tumeitoa hivyo hivyo jinsi ilivyo, ili mashabiki wao ndo watahukumu kwamba kama si kuvaa tumevaa vizuri, dada kuvaa vizuri, madansa umevaa vizuri, kwa kila kitu. Mimi naweza nikakutumia hata video ambayo nimeshoot na simu yangu ya mkononi, ina ubora kuliko hata video nani hii tu ambayo tume release nani officially kabisa. Kwa hiyo sometime inatupelekea tuhisi kuna hujuma, tuhisi kuna agenda ya kutaka kuona nyimbo za Injili zinashika kasi. Kwa hiyo tunaona kuna fitina nyingi sana zinafanya. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu tunayemwamini, tunamuomba na atatusaidia, na video hivyo hivyo jinsi ilivyo na itafanya vizuri. Kikubwa ujumbe utawafikia watu wengi. Hayo ndo machache naweza nikasema, ndugu mwandishi, nashukuru sana.
Alpha Dream Media ni online TV inayohusiana na habari za wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, mahubiri, mafundisho ya neno la Mungu na shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu, pia na waimbaji wote kwa ujumla. Ili usipitwe na habari zote za Injili, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele. Hapo utakuwa tayari kupokea habari zetu. Alpha Dream Media, Injili kwa wote.